Ehe, mtumishi wa Mungu umeniita, nilikuwa kwenye sala, nina maombi ya siku 70 bila kula wala kunywa. Nikaiona simu yako nikasema nikatishe maombi na funga nije nikusikilize. Kuliko ni mtumishi wa Mungu?
Mchungaji, mimi nina matatizo, sio niseme.
Na usiniite mchungaji, ukiniita pasta inapendeza. Unajua kuna tofauti kati ya pasta na mchungaji.
Sawa pasta.
Tofauti ipo kubwa. Wewe unaona kabisa lina sound vipi? Pasta, mchungaji.
Mchungaji.
Kwa hiyo niite pasta. Ehe.
Bwana pasta, nakumbuka mara mwisho nilikuja na ukanisihi sana kunielekeza jinsi ya kufanya.
Ndio.
Lakini pasta, yule mwanaume amekuwa mbishi sana. Amekuwa mbishi wa kunielewa kama ulivyonielekeza.
Kwa hiyo mwanaume anakuwa mbishi.
Asikii.
Na maandiko yanasema katika Wapare 6 mstari ule wa 9, hata uwe mbishi vipi huwezi kunya boga. Na sio kunya boga tu, hata uwe mbishi vipi huwezi kumshinda samaki. Maana hawa wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na samaki ana mengi ya kusema, mdomoni ana maji. Sio maneno yangu, ila ni maandishi ya Wapalestina 40 mstari ule wa 3.
Lakini kwenye kujaribu kukaa na kuwaza, nimeona ili asinichanganye nirudi nilikotoka. Mchungaji.
Ulikotoka?
Ndiyo bwana mchungaji.
Umetoka wapi mtumishi wa Mungu wewe?
Nilikuwa navuta bangi na nikivuta
We.
bangi mimi mchungaji, naruka judo.
Naam.
Unajua Sensi ya Loki? Wewe umjui, huwezi kumjua.
Si amefanyaje?
Wewe unamjua Bahati Bukuku. Sensi ya Loki akiruka judo, anaruka judo lakini mimi anifikii. Mimi naruka judo mpaka nabaki hewani mchungaji.
We.
Mchungaji mimi noma.
Wewe bangi yako ilikuwa ni hatari. Kuna tukio lingine labda la bangi umelifanya?
Mchungaji, mimi nishawahi kuvuta bangi nikatembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa ulimi.
Wewe umetembea Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa ulimi.
Mimi hapa kwa ulimi.
Halo we.
Kuna siku nimevuta bangi mchungaji, naamka hivi nje napangalia sipaoni.
Upaoni nje.
Nje hamna. Nimepatafuta sana. Nimepatafuta nje sana. Sijapaona. Nimemuua mama yangu.
Umemuua mamako. Sasa na yule wa nyumbani ni nani?
Yule sio mama yangu. Yule bi mkubwa.
Bi mkubwa, bi mdashi, yani bimaza.
Au bi mdashi. Bi maza.
Maneno ya wauni.
Nikijaribu kufikiria nahisi kama nitapotea zaidi.
Huko kwako sio kuzuri. Kama bangi ilikuwa inakufanya hivyo, yawezekana bangi ilikupeleka mputa puta.
Unishauri nifanye nini? Nirudi nilivyokuwa ama niwe mama mchungaji?
Kwenye option hizi mbili, kati ya wewe kuwa mama mchungaji na kurudi kwenye bangi, sijui, labda nikuelekeze, ili uwe mama mchungaji ni lazima uwe na vitu kadha wa kadha. Umenielewa?
Ndio mchungaji.
Wafarisayo 10 mstari ule wa 3 unasema ukiamua kujinyenyekeza kwa Mungu, parallel na Mungu, horizontal na Mungu, ukawa anti-clockwise na shetani. Na shetani wataalamu wanamuita shetani, Satan. Ukiwa anti-clockwise na Satan, automatically, completely unakuwa umejiengage na ufalme wa Mungu. Sio maneno yangu, ni maandishi yaliyopo kwenye kitabu ndiyo yananena hivyo. Sasa ni lazima ukubaliane na masharti yanayotaka ili uwe mama mchungaji. Kwanza lazima uwe umeolewa na mchungaji. Kwa mfano wewe hapo, ili uwe mama mchungaji lazima, kwa mfano naongelea, uwe mwanamke wangu mimi, kwa sababu mimi niko idle, niko single. Huo ni mfano tu, ni mfano tu. Lakini pia lazima ufunge na kuomba siku 300 bila kula, bila kuoga, bila kuongea chochote, bila kujitikisa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusali na kunena kwa lugha. Unajua nini maana ya kunena kwa lugha, mtumishi wa Mungu? Kunena kwa lugha ni unaingia rohoni, Unaingiwa na roho, unaanza kuzungumza lugha ya mataifa mbalimbali. Unazungumza Kikorea, Kifaransa, Kichina, Kijuto, Kigogrio na Kisinioncha. Hiyo ni unanena kwa lugha. Na lazima uwe na sauti ya mamlaka, kwa sababu mke wa mchungaji na mchungaji hao wote ni the same same. Lazima uwe na sauti ya mamlaka. Biblia inasema, wale wanasema wanatumia, sio sisi tunasema maandiko yanasema ni lazima ujinyenyekeze. Alafu unaanza kunena kwa lugha. Shika raba hata kibaka. Shusha Kariakoo, shusha Mbezi, shusha Kitonga. Hapo unakemea sasa, unamkemea Ibilisi, unamkemea, unamshusha, unamvunja vunja. Pepsi, Mirinda, Fanta zote soda. Shika raba hata kibaka. Hiyo ni kunena kwa lugha. Si unaona masharti yanavyokuwa, hauli siku 300. Mimi mpaka nakuwa mchungaji nimepitia vitu vingi. Labda tu nikwambie, wewe unifahamu vizuri. Na kuhusu bangi, mimi nakuibia siri. Mishai kuvuta bangi.
Wewe mchungaji.
Na nyie kipindi chenu vijana mnaita bangi, sisi tulikuwa tunaita marijuana. Bange sio bangi. Ganja. Unavuta, una blaze. Unabaki tu umetulia. Bangi ya enzi hizo una skuti. Maana ukivuta bangi lazima maneno pia yabadilike. Na kuna bangi moja ya chuga, ukivuta unakuwa unaongea kichuga. Ora chari yangu ni aje nini, nitakukata vya uso nini, fede fede shende frende nini, unakuwa muhuni wa chuga. Bangi ya chuga. Bangi ya Kenya unakuwa unaongea Kijaluo. Ukivuta bangi ya Korea sasa unaanza kunena kwa lugha ya Kikorea. Sifo Shingo Ngogrio Samyong Tranvilia Cynthia. Yaani bangi ya zamani tunaita bange, unachanganya na mavi ya farasi, mavi ya mjusi, mavi ya sungura, mavi ya swala, mavi ya ng'ombe, mavi ya mbwa, unazichanganya zote, unakula pamoja na ugali. Kwa hiyo ukishavuta ikakupanda kichwani, akili yako inakaa kimavi mavi, akili inakuwa kimavi mavi mavi mavi, na hata unayaongea ni kimavi mavi. Kama ushai kusikia kwenye maneno ya wahuni unasikia we msela mavi, ni ile bangi sasa iliyochanganywa na mavi mavi ya. Sio, umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo bangi ya zamani ilikuwa ni hatari. Mimi nimefanya vitu vya hatari. Nimewahi kula bila kuishi. Naona kabisa ni bora tu nile nisiishi. Kwani kitu gani? Nishawahi kulala, sio kulala, nishawahi kuoga bila kulala. Naoga silali, bangi tu. Mimi nimepigana vita kuu ya dunia ya 4 mwaka 343. Vita ya maji maji nimepambana. Mimi Kinjikitile Ngwale unamjua? Saidi Swedi Swedi unamjua? Waoma ni yule. Alikuwa anapitia bangi kwangu anaivuta ndo anaenda kupambana. Kinjikitile namtia ile bangi, marijuana. Bangi mbele kama nini maji ile. Usione ilikuwa maji ni bangi. Ukimpiga mtu anakuwa mselamavi, anakufa. Kwa wazungu tulikuwa tunaua kwa staili hiyo. Sifa za bangi, mimi nimefanya vitu vingi. Achana na huyo sijui Cynthia Rock sijui nani nani. Shapambana vita vingi. Zamani huko karne ya 12. Enzi hizo wanaita 300 BC, before Christ. Tulikuwepo sisi. Kwa hiyo wewe uchague. Na nikikupatia, maana zile mbegu mbegu bado zipo. Maana hata kipindi fulani waumini wakinichanganya navuta kidogo. Nikivuta kidogo akili inakaa sawa, yani nikianza kukemea mapepo yanafukutika. Unajua mapepo si yavuti bangi. Unajua kwa nini mimi niliacha, nilivyookoka niliacha. Unajua kwa nini nilianza kuvuta tena kidogo kidogo?
Hapana, sawa.
Unakuta muumini eti unatoa neno, unanena kwa lugha, unaongea kwa hisia kali, anakuja anatoa shilingi 50 eti sadaka, eti 50.
Sadaka.
Unakaa unamwangalia, kwa hiyo unaamua tu bora nivute ni bless ni nini, nakuwa naona tu waumini hata kitoa 50 mimi naona kama 5,000 yani. Nacheka tu naona 5,000 kumbe shilingi 50.
50.
Kwa hiyo kama ni bangi bado ipo zile mbegu, naweza nikakupatia ukawa unavuta sasa, uachane na haya mambo ya kuna hata sijui hewani. Wewe unatakiwa uvute bangi, unaanza kuharisha kuanzia Kitonga mpaka Kariakoo, unaharisha tu.
Tena sio tu kuharisha, unaharisha huku unachana mistari. Yo yo yo. Naposema hatari ya huku unaharisha.
Hapana mchungaji.
Si unaongelea judo? Judo ni ya Wachina obviously. Obviously ni ya Wachina. Na hata Wachina 3 mstari wa 60 unasema shifo shafo ndicho tanyanyo. Maana yake hata uruke vipi na ugande vipi, wewe kwa Mchina ni zero. Na umesema mwanaume wako anakusumbua. Na wewe huwezi kuwa mama mchungaji pasipokuwa na mchungaji. Si umesema hivyo? Lakini haya ni mambo ya Kihindi, lazima uwe nayo. Wahindi 3 mstari wa 6 aya ile 48 inasema zinde ki marijan kushiri yota he rikiran merijin Amir Kapur zinde ki kintiale nehi bore kushinei babuji. Kwa hiyo amua, maisha ni yako.
Kama mchungaji umesema ni vigumu, na mimi naona ni vigumu sana. Kwa hivyo vitu ulivyonipa? Hapana, sitaweza. Sitoboi mchungaji, sitoboi.
Huwezi eh?
Bora tu nibaki tu huko huko.
Wapi? Njia panda.
Ah.
Kuwa mama mchungaji ukafunge siku 390.
Hapana, sitaweza pastor.
Uvute bangi warishe kuanzia Kitonga mpaka Posta.
Ah, njia panda.
Basi baki njia panda. Sasa mtumishi wa Mungu.
Ndio pastor.
Jikaze. Haya ni maisha tu. Maisha yanapanda na kushuka, disiminiendo iminiendo punguriendo. Vumilia.
Sawa.